Meneja wa TARURA, wakandarasi mnapowapa kazi, sijajua kama wanakuwa na wataalamu ambao wanajitosheleza. Hiyo barabara hata leo hii ukipita meneja, hiyo barabara inasumbuliwa na maji. Yale madaraja yaliyojengwa na sehemu yanapopita maji ni vitu viwili tofauti. Sasa najiuliza kwamba au mnao hapa ni wataalamu au wanakuwa tu basi wanapitiana tu mitaani, kwa sababu hiyo barabara inaharibiwa na maji. Hivyo mlivyoichimba juzi, sasa hivi ukipita pale mashimo yameanza tena kwa hizi mvua tu zilizonyesha hizi mbili. Basi niombe manager na mainjinia wako wapite pale tena, mpite nao muikague hiyo. Na ili daraja ambalo tulipita hivi juzi juzi, ulishauri kwamba mjenge mitaro, naamini mvua zikiendelea pale hapata kuwa panapitika tena.
Kama ambavyo anafahamu maeneo yale ambayo ni ya miinuko, hatuwezi kuweka moram, hatuwezi kujenga kwa namna yote ile. Maeneo haya yanahitaji barabara ambazo ni za mawe au za zege. Nimuombe sana sasa anapokuwa anafikiria kwenye bajeti zake, kwenye kata ya Isamilo hakuna eneo ambalo engineer naweza nikapeleka greda kusema kwamba barabara imeharibika nikaanza kupitisha greda. Na bahati mbaya sana hata yale maeneo ambayo tunachimba vifusi kwa ajili ya kuzibaziba mashimo, inapotokea wakati wa mvua sasa yameisha. Ombi langu mimi kwa TARURA, wajaribu kuangalia bajeti zao zinakaaje. Hata kama wanapata kipande cha mita 300, 400, 500, mwisho wa siku barabara inakamilika.
Wakati ule wa kiangazi tunafanya mikutano kwa wananchi, wanatusaidia kuchanga kupata mafuta kidogo kwa ajili ya kuendesha greda lile, tunakwenda TARURA tunapata greda. Nikuhakikishie barabara zetu zote sasa hivi zinapitika kwa kiwango bora kabisa. Zile kwa kiwango cha molam tumeweka molam, kwa kiwango cha kukwangua tuna greda, yote imefanyiwa. Tunachoshukuru ni kwamba wananchi wanashirikiana na serikali yao. Sisi kama viongozi wanatushauri, wanatushirikisha, tunawashirikisha, wanatusaidia mawazo, tunafanya mawazo kwa pamoja, tunaenda kutatua changamoto. Changamoto kubwa za barabara zipo karibu kata yote, lakini tumeanza na kata yetu ya Maina, tumeanza kuwa na utaratibu wa kutatua changamoto ya barabara kwa namna ya kupata greda.
Serikali bajeti iko constrained. Yaani bajeti ukisema iko constrained maana yake haiwezi kutosheleza mahitaji yote. Lakini kwa hiyo tunaangalia kile tulichokipata na umuhimu wa barabara zenyewe. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa mwaka huu barabara ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii. Bajeti imeishia hapa, tutatengeneza hizi nne. Lakini kwa concern yake mimi nilielewa, na tutakapoanza mpango wa bajeti zile ambazo anaita miradi viporo tutazipa kipaumbele cha kwanza ili zile barabara ziwe zimekamilika kuanzia zinapoanzia mpaka zinapoishia. Alafu tutaendelea na barabara nyingine kutokana na umuhimu pia wa barabara. Kwa hiyo lile neno alilolisema kwamba miradi viporo alikuwa anamaanisha hilo, na tutazipa kipaumbele ili tuhakikishe miradi ile ambayo ilishaanzishwa huko nyuma basi barabara zake tumezikamilisha.